Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Ebana, asante na karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni wakati mzuri tukiweza kukutana kuweza kujuzana mawili matatu, kuweza kujua taarifa ambazo zinajiri kwa wakati huu. Cha kufanya ili uendelee kuwa unapata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ambapo ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zijazo utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ukiweza kukuandikia kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote unapokuwepo ukiweza kuenjoy. Bana, pia maoni yako ni muhimu kabisa, ukiweza kuniandikia hapo unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comments kama ilivyo kawaida yetu. Ebana, nakwenda kujuza kuhusiana na taarifa ambayo sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia sakata la mchezaji, hapa nazungumzia si mwingine bali ni Fiston Kalala Mayele. Unafahamu ya kwamba Young African misimu miwili waliweza kuwasha moto kweli kweli wakiwa na Fiston Mayele, wakaweza kuchukua mataji ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kuweza kushiriki na kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Rekodi ikaweza kuzungumzwa na mambo yakaweza kuwa mazuri kweli kweli. Yanga wakafanya biashara ambayo ilikuwa na makubaliano ya pande zote mbili, ambapo Fiston Mayele akatangaza rasmi kwamba ameondoka ndani ya klabu ya Young African. Yanga wakathibitisha ya kwamba Fiston Mayele ameondoka ndani ya kikosi chao kwa amani. Kila mmoja alikuweza kushuhudia Fiston Mayele akiweza kudondoka pale nchini Misri katika klabu ya Pyramids ambako alienda kukipiga na mpaka sasa anakipiga. Na hata hivi karibuni wakati kwenye mbio za ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi, Yanga walipokwenda Rwanda kwenda kucheza katika michezo yake ile ya awali, walipofika pale nchini Rwanda walikutana na Fiston Mayele akiwa pamoja Engineer Hersi. Walipiga picha za pamoja wakiwa na Fiston Mayele, Mayele akiwa na klabu yake ya Pyramids. Mambo yakawa vizuri, watu wakasema kweli umoja si ndio huu, na biashara ilifanyika kwa amani kweli. Lakini siku zikaenda, masaa yakasogea, akaja kuonekana Fiston Mayele akiweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiweza kusema ya kwamba kuna watu ndani ya kikosi cha klabu ya Young African wamekuwa wakiweza kumtumia majini ili aweze kuharibu biashara yake ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na anaamini ya kwamba wanaohusika ni miongoni mwa viongozi wa klabu ya Young African. Mayele alisema kwamba atawataja hao watu ambao wanahusika kwa yeye kuweza kumtupia majini kule nchini Pyramids. Sasa baada ya kuweza kutoa taarifa hiyo, watu walimjia juu kweli kweli wakimtaka aweze kuwatangaza hao wanaomtupia majini kina nani, lakini mwisho wa siku Mayele akasema ya kwamba kesho yake atatangaza hao wanaomtupia majini, lakini mpaka leo alikaa kimya mpaka alipokuja kuonesha tukio lingine ambalo lilizua wasiwasi na likaleta maswali mengi baada ya Fiston Mayele kuweza kufuta picha zote ambazo alizowahi kuwa amevaa jezi ya klabu ya Young African akiwa pamoja labda na viongozi ama amevaa jezi ya klabu ya Young African akiwa mazoezini wapi kwenye mechi. Alizifuta zote akabakiza picha ambazo alipostiwa na Kafu akiwa na jezi ya klabu ya Young African. Sasa maswali yakazuka ni mengi, kwa nini Fiston Mayele anafanya yote hayo? Sasa maswali yakaanza kuwa ni mengi kweli kweli. Sasa Mayele ameweza kufanya interview na kituo kikubwa kabisa cha habari Tanzania, anazungumzia Azam TV, ambapo alipokuwa akiweza kuhojiwa aliweza kuzungumzia mambo mengi kadha wa kadha kuhusiana na yale ambayo alikuwa anaendelea, pamoja na hapa nazungumzia klabu ya Young African kwa ujumla kabisa, ambapo kitu ambacho kilichowakela zaidi wa Tanzania ni kusema ya kwamba anajuta kuja kuichezea Tanzania. Hapo ndipo alipoweza kuwagusa mashabiki sio tu wa klabu ya Young African, hata mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wengine mashabiki wa timu zingine waliweza kumshangaa Fiston Mayele, kwani ni kitendo kama cha kuweza kuizalilisha nchi, kwa sababu ukitizama mafanikio makubwa ambayo ameyapata Fiston Mayele, ameyapata kuweza kupitia klabu ya Young African ambayo iliyopo nchini Tanzania. Sasa inakuweje leo unataka kusema ya kwamba unajuta kuja kuichezea kuja kucheza mpira Tanzania? Wakati anazungumza Fiston Mayele, kuna kauli yake nyingine alisema kwamba watu waliomrudisha nyuma ni watu waliowaamini kutoka Yanga, na nukuu kile ambacho alichokisema, anasema kwamba mimi nimefunga na sisemi uongo, lakini nikiongea ukweli watu wanasema napenda kuongea, ila ukweli ni kuwa kuna watu niliwaamini sana, lakini ndio walionirudisha nyuma. Walionirudisha nyuma pale Pyramid ana imani kwamba watu ambao aliweza kuwaamini yeye ndio watu ambao ndio walioweza kumrudisha nyuma kimaendeleo. Sasa na akasema pia ataweka wazi kuhusiana na majini ya Yanga, na nukuu alichokisema sasa kwamba bado sijamaliza kuongea, msimu huu ukiisha nitaongea na kuweka wazi kila kitu kuhusu suala la majini. Unaona, sasa hii interview ilivyokuwa imewekwa katika kwenye sehemu mbalimbali ambazo zilikuwa zinaweza kupatikana kwenda kuitizama, imeweza kufutwa baada ya klabu ya Young African kuweza kutuma barua kwa uongozi wa Azam Media ukiweza kuwataka waweze kufuta interview hiyo, kwani ina mlengo wa moja kwa moja wa kuweza kuichafua brand ya klabu ya Young African. Uzuri ni kwamba Azam TV wakaona isiwe tabu, mtu mmoja asituharibie biashara, wakaamua kuweza kuifuta zaidi. Sasa watu wengi wanajiuliza kwa nini imekuwa ni kama vile Mayele ndo anayojuta zaidi, na wakati kulikuwepo na kipenzi cha wanayanga lakini alipokuja Mayele watu wakamweka benchi. Hapa nazungumzia Eliteza Ebeneza Makambo. Kuna mtu ulishawahi kumsikia akizungumza kama Makambo? Makambo angeweza kuzungumza mengi kama ingekuwa ni kuzungumza. Je, alishawaona watu kama kina Jezidu Kapero Morocco, Juma Shaban, Yannick Litombo Bangala, wote wameondoka Yanga kwa amani na bado ni wanafamilia wa Yanga. Sasa je, ni nini ambacho kinachomsumbua Fiston Mayele mpaka yeye kuweza kufikia hatua kama hiyo? Na pia watu wengi ambao wameweza kumfuata Mayele na kuambia atulize ball, acheze mpira, aache maneno mengi. Weka maoni yako hapo chini, wewe unalionaje sakata hili la Mayele? Asikilizwe?